Vikosi vya Urusi vilishambulia jiji kuu la Kyiv nchini Ukraine usiku wa kuamkia Agasti 11, ambapo watu wawili wamepoteza maisha na wengine watatu kubaki wakiwa majeruhi. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine imeripoti hivyo. Vipande vya makombora vilianguka kwenye majengo ya makazi katika wilaya ya eneo hilo la Brovary. Mamlaka hiyo imesema mwili wa mwanaume mwenye umri wa miaka 35 na mtoto wake mdogo ilipatikana chini ya vifusi wakati wa shughuli za utafutaji na uokoaji zikifanyika. Shambulio hilo pia limejeruhi watu watatu akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 13. Jeshi la anga la Ukraine lilitangaza tahadhari ya angani usiku kucha Agasti 10 na Agasti 11 kutokana na tishio la makombora ya Urusi katika eneo hilo, ambapo wakazi waliripoti kusikia mlipuko katika vitongoji vya Kiev muda mfupi baada ya saa 12 na nusu asubuhi saa za huko Ukraine, huku moja ya chombo cha habari kiliripoti mlipuko huko Poltava na Khmelnytskyi Oblast usiku mzima, ambapo pia vikosi vya Urusi vimeimarisha mashambulizi dhidi ya Kiev msimu wa joto mwaka 2024, ambapo pia shambulio hilo la ndege isiyo na rubani la halaiki lililorushwa Julai 31 lilikuwa ni moja ya shambulio zito zaidi la ndege zisizokuwa na rubani katika mji mkuu tangu mwanzo wa mwaka, kwa mujibu wa mamlaka ya kijeshi jiji kuu la Kiev huko nchini Ukraine. Na pia vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Kherson na ndege zisizo na rubani, ambapo watu takribani 10 wamejeruhiwa akiwemo mtoto wa miaka 15, kwa mujibu wa ripoti ya Roman Murochko, mkuu wa utawala wa kijeshi katika mji huo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 74 yuko katika hali isiyo nzuri kabisa kufuatia shambulio hilo, ambapo pia Murochko amesema wawili wa majeruhi hao walipata majeraha madogo tu, japo ripoti hiyo haikujumuisha maelezo ya kina kuhusu majeraha ya wahanga hao, ambapo pia wengi wa majeruhi walikuwa wanatoka katika wilaya ya Dnipropetrovsk ambayo jeshi la Urusi lililenga kwa ndege zisizo na rubani mnamo Agasti 10, 2024. Ukraine ilikomboa mji wa Kherson uliopo kusini mwa Urusi mwezi Novemba ya mwaka 2022. Tangu wakati huo pia wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakishambulia mji huo mara kwa mara na maeneo ya karibu katika ukingo wa magharibi wa mto Dnipro. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Endelea pia kutembelea kila siku JMTV kwa habari zote ambazo tunakufahamisha kila siku.